Kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101. Nipo hapa na Bungwe Boy. Tunapiga mastori mawili matatu kama kawaida. Ni muda mrefu sana mjaniona, mjaniweka usoni nikiwa na mic kama hivi. Leo nimerudi tena on air na moja kwa moja na Bungwe Boy. Yes baba, ni aje?
Fresh mzee.
Mzuka?
Mzuka.
Mambo anasemaje?
Misuli na kaza gym sana.
Gym sana.
Ndio nakwambia piga gym.
Naona kabisa muda mrefu sana aisee.
Shukrani sana brother.
Hatujakutana hapa.
Shukrani sana.
Vipi lakini?
Tunakaza.
Au sio?
Tunapambana ndugu yangu.
Naona kabisa gym sana, kifua kimeanza kuja kuja nini? Naona Au sio?
Nakwambia join na mimi. Ujaba sana.
Alright, so kwanza nina hongera nyingi sana.
Shukrani sana.
Yeah, lakini tunaanza kwanza na hongera ya nyimbo mpya Aleba Time.
Yes.
Vile vile tuje na hongera ya shemeji. Tumeona picha kwenye Instagram kama kawaida.
Kweli.
Kwa mara ya kwanza kabisa tuje kukutana kitu kama hicho kwenye Instagram yako.
Exactly.
Lakini kwanza tuanzie hapo kwa Aleba Time. Kwanza kwa nini Aleba Time?
Kwa sababu ndo wakati sahihi kwanza. Actually mimi na nyimbo nyingi.
Ndio.
Na nyimbo nyingi sana ambazo nishatengeneza, lakini huwa mimi sio mtu wa kuachia nyimbo back to back kama nilivyokuwa zamani. Zamani wakati bado natafuta watu wanifahamu, niwapiga baada ya wiki 2 naachia mashine, baada ya wiki naachia mashine, baada ya siku 3 naachia mashine.
Yes.
Lakini baada ya kidogo watu kunielewa nafanya kitu gani, nikawa napunguza speed, ile speed. Bali by time nilifanya kwa sababu ni uhalisia wa sisi Wabembe for now. Nafikiri ukiangalia vijana wengi sana ndugu yangu, tusidanganyane. Masuala hii ya kuunga ndoa direct kidogo sio sana, tusidanganyane. Nafikiri wewe ni Mbembe, mimi ni Mbembe, tunaonaga. Ina maana kwa wakwetu sisi Wabembe mara nyingi sana ni kuchukua na hizi aleba. Unakuja kuletewa itale, maybe ukipata mimba huku wakwao na mke wanamleta kwenu. Hivyo kama hivyo. Aiza wewe mwenyewe kwenda kumchukua, kwenda kumuiba.
Alright, nafikiri kweli hiyo imekaa, lakini sasa idea ilikuja ilikujaje ndugu yangu?
Yes.
Kuna ndugu yako ambaye amefanya hivyo, kuna rafiki yako ambaye amefanya hivyo, au ilikujaje kujaje?
Marafiki wanafanya sana tu. Majirani, marafiki, ndugu, jamaa, yani hivyo, you understand? Nafikiri sio kwamba eti labda naweza kusema kwamba eti labda ni marafiki mara nyingi sana ndio wanafanya hivyo, lakini ni kitu ambacho kipo yani normal kabisa kwa sisi Wabembe kama unavyojua ndugu yangu. Kusema kweli, ukiangalia kama hapa duniani kuna ndoa 1 bilioni za Wabembe. Basi waamini hapo labda kuna milioni 800 ni yale but 200 ndo ile uhalali kusema kweli, to be honest. Yes.
Kwa hiyo ina maana Aleba Time ndo mingi sana kwa Wabembe.
Yani hapo sio kwamba eti labda ndo tunapepesa macho, lakini huo ndo uhalisia.
Au sio?
Yes, yeah, brother.
Na kwenye nyimbo yako kuna mistari baadhi unasema kwamba sijui mnaonga mpaka kadi ya benki. Unasema kwamba hakuna kuoa kwa mali, tunataka tuanze kurendeza. Hiyo ina dedicate nini? Inawafundisha nini labda jamii?
Yeah, unajua kwamba sio kwamba eti kwa sababu nimefanya vile au labda hauwezi ukatoa mahali, hapana. Unajua mimi naamini kwamba ukichukua ya leba kwanza uko free. You understand, uko free, utakuwa uko free hata kama ulikuwa bado hujajipanga kupata zile pesa, utafanya kazi kwa utaratibu. Hata mke wako ambao labda umemerendeza atafanya kazi, mtasaidiana kwa namna moja au nyingine kama familia. Lakini ile ya kusema kwamba uende kuweka direct, labda kidogo uwe umejipanga ndugu yangu. Unajua kila mtu hapa anakuwa na maono yake, anaona mimi bado niko vizuri upande wa pili. Acha tu nioe ile halali. So inakuwa yani inatokea tu hivyo. Lakini pia ukichukua ya leba kwanza uko free, hausumbuliwi, ina maana siku ukipata ndio utawastua kule. Sometimes kuna wazazi wengine ambao wanafanya mbona kama mtoto wangu ameshakawia sana kuolewa, sometimes anakuwa kutikisa vipi, utakuwa tayari hivyo, mi bado napambana. Ina maana utakuwa uko na mke lakini uko free yani. Kwa hiyo ina maana mimi nikishauri tu wa vijana, Chukua leba ndugu yangu. Eh.
Au sio? Kwa hiyo umetoka baada ya Benemboka imekuja Aleba Time.
Aleba, yes.
So okay, tuanzie kwanza hapo kwingine pia. Watu wamekupongeza sana wale vijana ambao kweli kweli wanashadadia masuala ya Aleba Time. Wamekupongeza sana na wamesema kwamba yes, huko huko Bin Justin huko ndo tulikuwa tunapataka. Watu wengi wamekupongeza sana. Kwanza baada ya kuona watu wengi wamekupongeza, kwa kweli kuletea picha gani?
Kwanza nishukuru. Kwanza wakati ni introduce kale kipande ile mapokezi alikuwa makubwa TikTok, watu kucheka nini. Kwa hiyo hivyo nataka kuambia kwamba dada zetu wasiwe na olewa ile halali. Unajua mimi nataka kusema kwamba siamini kwamba ile nyimbo ndo ambayo inaweza kafanya mtu abadilishe mawazo ambayo alikuwa nayo. Kila mtu ana target yake ndugu yangu. Jambazi Boy, kama wewe unapanga kuchukua leba, hakuna mtu ambaye anaweza kukufanya au nyimbo ikufanye uende kuunga harusi wakati haujajipanga ndugu yangu. So nitaka nifanye tu vile, just ni try niangalie upepo utakwenda vipi, lakini niona upepo ulikuwa mkubwa TikTok nini Instagram hivyo. Watu nafikiri mwenyewe uliona hata clips nyingi. Yeah, kusema kweli nishukuru kwa sababu pia ni kila kitu ni kitu ambacho kipo na ni uhalisia ambao tuko nao.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. So kuhusiana na video, mpango wa video uko vipi? Maana imetoka tu audio na sasa hivi nafikiri na siku 4 5 hivi na 7K.7 kama sijakosea kwa upande wa YouTube audio hiyo. Tukija kwa upande wa video inakuwaje? Video harakati zipo au ndo kwamba hamna video kabisa?
Hapana, video ipo tayari. Ipo tayari. Nikisema iko tayari jamani, ipo kwenye process. Kwa sababu video imeshutiwa sehemu mbili tofauti. Nafikiri watu watakuja kuona ni wapi na wapi ambapo tumeshuti.
Hiyo exclusive hiyo.
Yeah, exclusive. Nafikiri watu wataona, lakini sehemu mbili tofauti au sehemu tatu, naweza kusema hivyo. Yeah, nafikiri vipande ambavyo vinasubiriwa mpaka sasa hivi ni vya kwangu mimi.
Yes.
Yeah, ndo ambavyo vinasubiriwa, vya madansa tushafanya huku. Vya ule uhalisia ambao ni tushafanya huku pia. Kwa kuna clips zimoja ambazo tunazisubiri za kwangu. Na kuna vitu ambavyo bado na niliposti sasa havijanifikia.
Yes.
Na unajua masuala Marekani wanapewa wiki mbili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu tunakisubiri mpaka sasa hivi.
Alright. Okay, sawa, turudi sasa hapo kwa picha ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile wewe mwenyewe umeposti, nimeona ma TV mengi yameposti. Ni kuhusiana na kwanza umeposti picha ukiwa na sijui ndo shemeji au vipi? Hebu tuanzie kwanza hapo. Ile ni shemeji au vipi?
Ya, shemeji ndugu yangu.
Shemeji.
Yaani mwenyewe.
Wewe na shemeji mna watoto wangapi sasa hizi?
Mimi sasa hivi ndugu yangu niko na watoto watano.
Watoto watano.
Nawakimbiza.
Ah, mbona unakimbiza sana ndugu yangu? Na wewe ndio unafanya kila mwaka na mtoto nini?
Hapana. Unajua mimi sio mtu wa kuonesha onesha sana mambo yangu. Lakini for now kuna watano.
Imekuwaje kwanza kwa wakati huu ndio umeamua kuonesha familia yako?
Nimeamua. Unajua kila kitu ni wakati, my brother.
Yes.
Understand? Yes. Mimi huwa nilikuwa na target zangu. That's why nilikuwa sitaki masuala ya familia yangu sana kuwa public na yani maana si ina maana kifupi hiyo sio michongo yangu kivile. So lakini hadi ifikia hatua hii nimesema basi ina maana nimeridhia mimi binafsi. Yeah.
Alright, so tumeona una posti afu umeweka na caption pale sijui na vitoto viwili. Je, imekuwaje? Dom Kyoto amejifungua watoto wawili mapacha kama inavyosemekana au ni wewe tu mbwembwe zako na porojo zako nini? Umeona tu vibe nini, mke wako kajifungua, umeona tu tuwekee vile au vipi?
Nafikiri atatoka leo. Kwa hiyo sitaki niongee sana, kila kitu kitakuwa kiko live, wataona kama ni mtoto mmoja, wataona kama ni wawili.
Ah, ndugu yangu tu hebu tuambie tu.
Wataona. Unajua sasa hiyo hapo sasa ni exclusive ndugu yangu.
Ah, lakini tunatakiwa tujue.
Hiyo hapo ni exclusive. Mashabiki, watu ambao wanafuatilia Kaka Jambazi TV, Bin Justin, Power TV, nani nani, watajua kama kweli kweli alikuwa ni mtoto mmoja alikuwa ni wawili.
Lakini wewe umetuchanganya kupitia caption yako. Wewe pale umeweka kabisa watoto wawili, vile vimoji vya watoto wawili, tena boy boys. Vipi la? Hebu tuambie kwanza tu
Yes, ndio maana kaka anasema kwamba watu kila kitu kitakuwa live on Gapawa TV, Kaka Jambazi TV, Bin Justin, YouTube hivyo. Ina maana Instagram za kwangu Gapa Production, kila kitu kitakuwa live. Kwa hiyo watu watajua kama kweli kweli Ni wawili au ni mmoja. Kwa hiyo mimi sitaki sasa nitoe exclusive hapa sana nisema bana ni wawili, bana ni mmoja. Ah, hapana.
Au ngoja kwanza. Hivi kwa mfano ikiwa kama ni watoto wawili, kwa Kibembe wanaanza kuita nani?
Kibembe. Mimi naitwa Masa Boy sasa hivi.
Unaitwa Masa Boy?
Eh, nitaitwa Masa Boy ikiwa ni wawili.
Lakini umesema unaitwa Masa Boy sasa hivi. Ina maana kwamba ni watoto wawili tu ndugu yangu. Wewe umeshajichanganya. Umechanganya mafaili.
Au sio?
Ina maana wewe ni Masa Boy sasa hivi.
Nitaitwa Masa Boy ingawa hiyo kesho wataonekana wawili. Wasipoonekana wawili basi.
Ah. Sawa.
Hatari sana.
I say, hongera sana
Watu mimi ni kwamba tu kwanza watu wafuatilie page ya Bin Justin, itakuwa iko live kesho saa 9 hivi, 3 PM, saa 9, saa 10, Gapwa TV, Bin Justin, Kagapa Production. Pia hata Kaka Jambazi pia tuta request kama mkurugenzi, kama tutakubalia tutafanya naye hivyo hivyo, kila kitu kitakuwa kiko live kupitia hizo platform zetu ambazo nimezitaja hapo mbele kidogo.
Kwanza hongera sana mzee.
Shukrani sana my brother.
Hongera sana kwa kutimiza ndio imeenea idadi ya watoto watano, si ndio?
Yes.
Hongera sana mzee. Yaani Bin Justin anatukimbiza barabara, amekimbia anakimbiza sana.
Anakimbiza,
Okay, kwa ulisema kwamba ndio muda sahihi umeamua kuona kumposti mke wako. Kwa wale ambao labda wanahofia sana kuwaposti wake zao au wapendwa wao, labda wapenzi, vitu kama hivyo. Unashauri nini?
Kwa jamii, unajua, mimi naamini kwamba mwanamke hata una wanawake 10, mwanamke kama anakupenda, yani akongea najali kwamba sijui una mke, una wanawake wangapi.
Yes sir. Yes sir.
Unaweza katongoza wanawake hata 7.
Naam.
Ingawa wao wanakuelewa, hawajali sijui uko na wanani huko na watu yani hawajali kabisa.
Au sio?
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwanamke akikuelewa, bro, hata wewe mchawi, yani tayari ashakuelewa ndugu yangu.
Kweli.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuficha maisha halisi ya kwako, you understand?
Yeah.
Onesha kama ni support itakuwa pale pale, kama ni nini ni maana onesha for everything. Ukijisikia kuonesha onesha. Ukijisikia kuweka private weka private. Kwa mpaka hadi ifikia hatua hii mimi nimeweka public.
Inawezekana ulipigwa mawe sana.
No, sio kupigwa mawe. Ina maana tu zamani sio ilikuwa tu sio michongo yangu, lakini mimi mwenyewe tu nimeamua tu. Acha tu nioneshe kila kitu watu wajue Bin Justin ana watoto wangapi, anaishi vipi hivyo. Na hisi hapa right now ndo njia kwanza ambayo tumeanza. Vingi wataviona.
Eh?
Yes.
Au sio? Alright, kwanza nafikiri mashabiki wa Bin Justin pamoja na watu ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi, mmesikia mubashara kabisa Bin Justin amefunguka kuhusiana na familia. Sasa hivi ana watoto watano. Jamaa anatukimbiza sana, yani kwenye swala la watoto anatukimbiza kweli kweli, hataki kupoa. Nimejaribu kumuuliza kwamba ni kila mwaka na mtoto, unaona ametukwepa, amesema kwamba sio, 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 sio. Haina noma. Basi tuingie kwanza kwenye swala la kimziki. Yes, mziki mpaka sasa hivi, wewe kama Bin Justin umekaa kwenye mziki almost miaka 7 hivi. Nafikiri unajua mziki unakotoka na mpaka sasa hivi unakoelekea. Kwako kwanza wewe mziki unauona vipi kwa sasa hivi?
Ni jambo la kushukuru Mungu. Ni jambo la kushukuru ndugu zetu ambao wanachukua nafasi zao kutusapoti.
Yes sir.
Maana kila siku tunazidi ku upgrade my brother. Tulivyoanza na mpaka sasa hivi tumefikia na kuwa nafasi hii ambao watu wanajua Bin Justin huyu hapa. Sio ilikuwa sio kitu rahisi. Kiufupi ni kwamba tunashukuru kwa hatua yote ile ambayo tunaipiga, iwe ndogo iwe kubwa. Hivyo kwa sababu unaweza kupiga hatua leo, watu kesho wakasema ya leo ni kama vile amebahatisha, tusubiri ya kesho itakuwa vipi. Ya kesho tena unabutua. Kwa hiyo hatua inakuja taratibu taratibu. Tunaweza kusema kwamba mziki tunapambana na tunazidi kuonesha kwamba tunaweza. Tunaweza na tunaweza kwa sababu ya watu ambao tusupport my brother.
Au sio?
Yes, mimi ni mtu ambaye nakuwa naheshimu, yani mtu ambaye anachukua tu dakika moja au sekundi 30 anakufuatilia, anaangalia muziki wako, anafanyizia challenge, anaweka link kwenye status yake ya WhatsApp au Instagram au kwenye platform yake yote.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye anakuwa mheshimu sana kwenye maisha yangu na sidhani kama nitakuja kuwakosea watu kama hao kwenye maisha yangu. Yeah, unajua my brother, hii nchi ambayo tunaishi ni nchi, kwanza ni nchi ya kigeni. Watu wako busy Monday to Sunday.
Kuna watu ambao wanafanya kazi Monday to Sunday, my brother. Sasa unapofikia hatua unatoa kazi yako, watu wanaielewa, watu wanakusupport.
Yes.
Na kusupport sio tu hadi toa mtu afanye challenge. Njia yote ile, hata kupigia simu kwambia bana, hiyo rangi ambayo iko kwenye video ningetamani next time usirudilie. Yeah, kusema kweli mimi nawashukuru sana.
Alright. Nafikiri mmesikia kwa wale ambao mnamfuatilia Bin Justin. Okay, turudi kwanza hapa kwenye trending story ambayo ipo, ambayo ilianzishwa na hiyo ni kama kampeni ambayo ilianzishwa na Nelly ambayo alimuongelea Gaspar Boy. Nafikiri Gaspar Boy ni msanii mwenzako ambaye mnashirikiana kwenye swala zima mambo ya EP, mnasapotiana sijui nini vitu vingi vingi sana. Ni msanii ambaye mpo na mahusiano mazuri. Nimeona ili wewe kama msanii mwenzake unaliongeleaje kwamba Nelly aliposti akasema kwamba Gaspar amepotea kimziki, anakuelekea anapotea kimziki, mara sijui ni vitu vingi vingi, akaongelea hilo swala. Wewe kama wewe Bin Justin, maoni yako yako vipi? Gaspar kweli ni kweli amepotea kimziki?
Yeah, mimi nataka kwanza nitoe somo kwa mashabiki ambao unajua kuna watu ambao wamekuja kufuatilia masuala ya muziki direct ni hapa Marekani. Na kuna watu kidogo ambao labda walikuwa wanapenda muziki lakini labda ule uwezo wa kufanya ule muziki labda ndio ilikuwa shida tena kufanya labda mazingira nini. Unajua watu wengi sana tulikomalia pale kambini. Tulisomea pale kambini, kila kitu pale kambini, maana yana hata ile experience ya kutoka kwenda Dar au na Kigoma, Mwanza nini, kutembea kuangalia kidogo kidogo ilikuwa ni ngumu. Na wengi sana walikuja kupanda tu pipa wakaja Marekani, waka pala tu simu hivyo, fulani ametoa kazi, ametoa ngoma kali hivi na hivi. So speaking about Nelly alichokisema kwamba dogo amepotea. Dogo kwanza, Gaspar ni mchanga sana kwenye muziki. I don't believe kama Gaspar ana miaka miwili kwenye industry. Na bado Gaspar muziki bado unamdai sana. Maana mimi naamini kwamba bwana mdogo ana kipaji, lakini hizi heka heka ambazo anapewa sijui amepotea nini na nini. Unajua kila mtu aliomba kuongea, lakini mimi siamini kama dogo amepotea. Kwa nini nimesema hivyo? Kwanza, ili mtu aonekane kwamba amepotea kwenye mziki, kwanza unatakiwa uwe na miaka over 5 years kwenye industry. Maana unaweza kufanya vizuri mwaka mmoja, mwaka wa pili watu wanaweza kuangalizia, watatu wanaweza kuangalia kama uta maintain, wa nne baada ya ku maintain utafanya vizuri kama jinsi ulivyo maintain, na watano ndio sasa wanaangalia sasa uimara wako na soko yako unaipeleka vipi. Mimi nimepinga hilo swala la Nelly kusema kwamba Gaspar amepotea. Shida nini ni kwamba shida Nelly ni bofu yangu. Bofu kitu yeye ambacho anakuwa anakiamini yeye. Anapendaga kila anachokifikiria yeye ndio kila msanii akifanye. Kile anachokiamini yake, akiamini kwamba muziki ni kiki, anataka ndio watu wote muziki ni kiki. Muziki sio hivyo brother. Wakina Wizkid, ndatoa mfano uliye hai. Wizkid siamini kama alikuwa mkubwa kwa sababu ya kiki. Au wasanii wakubwa ambao naamini. Siamini kama kila msanii alikuwa kwa ajili ya kiki. Kuna mtu anataka kuwa kupitia kiki, unakuwa kupitia collaboration, unakuwa kupitia wimbo wako mmoja. Burna Boy alitoka kimziki, akafanya collab na msanii yoyote yule mkubwa. Wakati alitoka kimziki, Burna Boy ni mkubwa sio mkubwa?
Ni big African giant.
Kwa hiyo mimi siamini kwamba kile ambacho anachokiamini Bofu Nelly kwamba ndio uhalisia wa muziki, hapana. Kama kuna mtu ambaye anafanikisha kidogo masuala ya muziki wake nini na nini kupitia kiki, basi ina maana hiyo hapo ndio njia yake my brother. Kuna watu ambao wanakata mwaka ataandika caption yoyote kwenye status, muziki wake unaenda. Kuna wengine ambao kunyaga tu hivyo anapotea hivyo. Kuna wengine ambao kidogo wanajituma sana, mwisho siku anapotea. Kuna wengine tu ambao tu Mungu tu alijalia tu, yani hata fanye nini kibovu watu wanakielewa tu kinaondoka. Ufanye nini ufanye nini kinaondoka. Haijalishi kwamba sijui, yani ndio hivyo tu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kama dogo amepotea, kwanza kwa sababu ana mwaka mmoja na nusu kwenye industry. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu alivyokuja alipokelewa kwa mikono miwili. Unajua Wabembe ni watu ambao wana, kwa hiyo Mimi siamini katika hilo. Naamini kwa Dogo ana talent na watu wampatie muda. Na sikitamani sana Dogo apotee. Niombe tu watu wamsupport, ndugu zetu wamsupport. Maana tunahitaji wingi wa wasanii, tunahitaji watu ambao wanajua, watu ambao wana talent, wanapendwa. Kwa hiyo wasinikatie tamaa kusema kweli. Bado Dogo ana safari ndefu. Unajua ile kuongea kuongea sometimes inampoteza hata kwenye ramani kabisa. Sasa mimi ina maana tena nikifanya nyimbo ya aina hii kumbe watu watakubali. Mbona fulana ni challenge hivi? Mwisho siku tuanza kumtoa kwenye mood ya kufanya kazi. Kwa watu wamsupport. Babembe ana upendo mkubwa, na sio Wabembe tuna watu wengine pia kwa kabila tofauti tofauti wanasupport mdogo wetu. Yes.
Kwa ina maana ya kupotea hamna kabisa.
Mimi siamini kama Dogo Gaspar amepotea. Kwa jinsi vile Nelly alisema nini, hapana, siamini katika hilo.
Kwa hiyo ni yani hamna kabisa, ni uzushi.
Hapana, ni uzushi tu. Unajua ukiwa unafanya vizuri, kubali kupata positive way au negative way.
Yes.
Utapata, yani iko hivyo. So lakini siamini katika hilo. Gaspar yuko vizuri, ni msanii mzuri, mdogo wetu anafanya vizuri, watu wengi wanamkubali. So anaga mambo mengi. Yeah, kwa sababu ni mdogo wangu tunaongeaga sana inbox nini, ananipigia brother hivi na hivi hivyo. So na sio kama tu kwa sababu tu nasema hapa kwa sababu labda ni mdogo wangu tunaongea inbox maana, lakini huu ndio uhalisia. Yuko vizuri dogo na tumsupport tu afike mbali.
Hata kwenye numbers.
Yes. Numbers hivyo watu, yes.
Alright.
Yuko vizuri.
Okay, kuna nyingine ambayo siwezi kuiacha kabisa ni ambayo ilipostiwa kwenye Gapa TV. Ni interview ambayo alifanya Follow kutokea huko Tanzania. Aliongea kwamba Bin Justin, yani ina maana Nyago Man alimfuata Bin Justin kwamba wafanye collab. Ina maana Nyago yeye alikutafuta wewe, ngoma ni ya kwako, lakini Nyago alikutafuta wewe ili afanye collaboration na wewe. Ina maana kwamba wewe ndiye uliyembeba Nyago kwenye EP na kwenye collaboration. Hivi hiyo imekaaje kwanza? Kwa sababu amefafanua kabisa akasema kwamba yani Nyago alijipendekeza kwa Bin Justin ndo akaamua kufanya ile ngoma ya Bene Mboka. Hebu tuambie kwanza kidogo kuhusiana na hilo swala, labda kuna ukweli au uko vipi?
Unasema alizungumzia wapi hiyo interview?
Kwenye Gapa.
Gapa TV?
Yeah.
Basi nitafuatilia, lakini siamini. Unajua Follow ni mtu ambaye anajizima data.
Ndio.
Na kusema kweli kabisa sio kwamba hapa naongea kwa chuki. Mbuzi anawakimbiza sana. Yeah, unajua yani watu tujaribu kuwa okay, yani kuwa wa kweli. Tujaribu kuwa kutoka kwa sijui nini mabifu ina hivi, unajua kila mtu anatafuta nafasi yake, kila mtu ana mashabiki zake, lakini sometimes mimi naonaga wasanii pale kempo sawa, kuongelea msanii mwenzako vibaya kwenye interviews ni kitu cha kawaida sana. Ndio entertainment hiyo inaomba hivyo. Sio hadi mwenzako unakuja kumpigia magoti pale, hapana. Lakini wakati wa kusema wa kuongea ukweli, tuwe tunajaribu kuongea ukweli. Ndio maana mimi nakuwa jita big. Mimi ni mkubwa na naonaga makubwa zaidi. Ikiwa wakati wa kuongea ukweli, sema ukweli. Naona anaongea pale kwa sababu ya ameachwa sana. Follow amepotea. Ni sana hapa sisemi kwamba namchukia labda kwa sababu labda Nyago ni tulifanya naye kazi nini, hapana. Anafanya kazi kwa anatoa kazi zake, lakini hazifiki kiwango kile ambacho Follow alikuwa nacho tangu kitambo. Anafanya muziki kweli, sijakataa, anaposti watu wanamshabikia nini na nini, lakini kwa kiwango kile ambacho alikuwa nacho na sasa hivi kiwango cha Mbuzi Nyago ni vitu vitatu tofauti, sio vitu viwili, vitu vitatu tofauti.
Kwa hiyo ina maana Follow yupo kabisa chini sana
sana. Kwa hiyo kama alisema kwamba mimi ndo alisema ni mimi nilifanya nini?
Eti kwamba Mbuzi alijipendekeza kwako kuomba collaboration ndo mkaamua kufanya Bene Mboka na ukaiweka kwenye EP.
No. Hapana. Kwanza mimi mwenyewe hata Mbuzi sikumfuata. Na Mbuzi mwenyewe kunifuata kwamba tufanye collaboration. Wakati naandaa EP uongozi walipanga watu wao ambao wenyewe wanaamini kwamba tukichukua huyo hapa tutasapotiana.
Ndio.
Na maana kwenye EP yangu kuna collab nyingi sana, maana mimi nilikuwa mtu ambaye sifanyi collab na watu wengi, especially watu wako kambi. Wale wote ni ndugu zetu, muziki ni umoja tu wa kwetu. Tunaimba Kibembe, tunaimba Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa hivyo. Mimi sikumtafuta Nyago wala Nyago yeye hakunitafuta mimi kuniomba kama Kisi Fula alisema, hapana. Uongozi wao wenyewe walitafutana Wakamalizana kila kitu. Wakasema haina mbaya. Biti ikatengenezwa. Biti ikatengenezwa na tukaanza kufanya ile nyimbo ambayo hiyo ambayo naizungumzia hapo. Tukaifanya ile Benembuka, lakini masuala sijui yeye Nyago alitafuta akajipendekeza nini na nini, ni chuki tu zile za wasanii tu kisi watu tunakuaga. Unajua wasanii sisi yani sometimes tunakuwa vile wanawake.
Ndio.
Kusema kweli wasanii sometimes yani tunakuwa na wivu kama zile za mwanamke.
Ndio.
Mwanamke ukimtongoza leo, akikukataa, kesho akikuona unamtongoza mwingine anakuwekea wivu na ashakukataa. Anakuwekea wivu tu yani leo wewe ulimtongoza, yani bombani mlikutana huko nini, amekukataa. Kesho amekuta mpirani uko na mwingine, tena anaanza kukususia, anaanza kumchukia yule mwenzake. Just imagine, ndio kitu sisi wasanii tunakuaga. Kwa hiyo ile tu ni chuki tu ya kisanii au ya kisanaa. Ndio maana imefanya kwa vile. Sio kweli Nyago hakuni request collab, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Na wala mimi sikumwomba Nyago collab, ila uongozi ambao walishirikiana tukamwambia bwana tayari natakiwa mfanye kazi na Nyago hivi na hivi na hivi. Kwenye EP hapa tumuongeze na nini hivyo. Kulikuwa wasanii wengi, kulikuwa kina Uba waliwekwa wekwa pale, wakina Pibo kipindi hicho. Sasa tukachoice baadhi ya moja tukapunguza, maana tulisema kwamba hii hapa ni EP sio album. So that's why tukamchukua tu tukafanya ile kazi.
Yes.
Yes.
Alright. Nafikiri umesikia kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi kwamba sijui Bin Justin alitafuta sijui follow, I mean Nyago, sijui Nyago akatafutana sijui ni nini. Patashike ambayo aliongea follow huko, Bin Justin hapa amekanusha kabisa kabisa kabisa. So unahisi kwamba labda beef kama hizo zinajenga mziki au zinapotosha kabisa?
Unajua beef kwenye mziki inaitakiwa basi. Inatakiwa, lakini wakati wa kujaribu kuongea ukweli, ongea. Sio muda sahihi wa kuanza kudanganya watu, na wakati wanakwambia macho yanaona kila kitu. Macho yanaona pale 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 kuna kibambazi, pale kuna wazi. Usitaki kuambia watu siona pale kuko wazi pale, wakati pale kuna kuko kibambazi. Au uambie watu kama sioni ule moto ambao uko pale, kuwe pale kuna maji. Kwa hiyo tujaribu kuongea ukweli. Ukweli utakusaidia. Na mashabiki kwanza huwa wanapendaga mtu ambaye anaongea ukweli. Kuna mtu unaweza kupoteza hata mashabiki ambao labda walikuwa wanafurahia muziki wako. Ukaweza kusupport kwa sababu gani? Una act vitu ambavyo havipo. Yaani maana uwe uchi hapa lakini unajibisha kwamba niko na nguo. Na watu wanakuona. Watu wanakuona kama vile labda huna akili.
Au sio?
Yeah, beef inahitajika lakini tutafute beef zaidi sana kibiashara, lakini mwenzako akitangulia hatua, pongeza, why not? Leo huyu mwenzako ambaye amepiga hatua, kesho atakuleta, atakuvuta, utafanya collab, utafanya kazi na kazi ile itaondoka. Ili uwe msanii mkubwa, natakiwa kwanza usapotiwe na mkokotani nyinyi kwa nyinyi. Hata wasanii kina kubwa kubwa, kina Davido, kina Diamond, walikokotana wao kwa wao.
Ndio.
Diamond akamvuta Harmonize. Harmonize mpaka sasa hivi ni msanii mkubwa pale Tanzania, East Africa tunamjua. Japokuwa hajaingia huko kimataifa, lakini pale East Africa tunamjua Harmonize. Harmonize alikokota kina Ibra. Sasa hivi sio wa East Africa tunamjua Ibra. Diamond alikokota kina Rayvanny. Hivyo wakina Wizkid walikokota wasanii wengi sana huko. Wakina Lil Wayne walikokota kina Drake. Ina maana muziki ni kukutana, my brother. Kwa mimi siamini katika uongo mwingi sana, hapana. Tusapotiane. Japokuwa muziki unahitaji unafiki, lakini watu wajaribu kuwa wa kweli kwa vitu ambavyo hauwezi ukavipindisha, ndugu yangu. Yuko kama hivyo.
Alright, plani za Bin Justin kwa mwaka huu kabla hujapinduka uko vipi? Labda collaboration sana, nyimbo sana, back to back sana, au tutakuwa tuna kidogo tuna relax, kidogo tuna relax?
Kusema kweli, back to back itakuwa nyingi na kazi zipo kwa wingi sana. Ila mimi sasa hivi naogopa kuachia ngoma mbaya ambayo itakuja ambayo labda unajua mtu anaweza kujua hii hapa ni nyimbo mbaya hivyo. Wewe unaweza kuamini kwamba ni nyimbo mbaya, labda kuja kuitoa inakuwa nyimbo kubwa. So kwa hiyo ninajaribu kutengeneza nyimbo nzuri, nyimbo kali, nyimbo za kisasa. Na sio kila nyimbo hadi iwe kali. Kuna nyimbo tunaweza kufanya kwa target fulani, una target fulani, ikitiki tu mbona inaondoka.
Au sio?
Inakuwa kubwa. Na hata kama ilikuwa sio kuwa kubwa. Kwa hiyo wasanii wajaribu kufanya muziki kwa target. Target fulani, yani kama una target wanawake, wa target hawa wanawake. Kama una target wazee, target wazee utawawini. Kama una target vijana, wa target. Kama una target sijui vijana wa mpira nini wote, yani kila angle unaweza kawini.
So kwa hiyo watu wafanye tu mziki wa kutarget. Kwa hivyo tufanye mziki wa mazoea, kwa sababu mimi naimba tu nyimbo za mapenzi au kubadilika. Wakati huku wenzako washakuwa kwenye reggae, wakati wenzako huku washakuwa kwenye amapiano, wewe bado ungali kwenye mziki wa kulialia. So kwa hiyo tufanye mziki wa kutarget, tuwe tunaangalia soko na kwenda vipi na watu wanataka kitu gani. Itatusaidia sana.
Au sio?
Wasanii wengi sana Marekani. Wasanii wengi wa Marekani wanashindwa kufanya vizuri na kuzingatiwa sana. Unajua tatizo ni nini?
Nini shida?
Shida ni kwamba wao wanaamini katika wao. Yaani wao wanaamini katika ndani ya uwezo wao. Mimi Yeah, talent.
Talent.
Mimi nikiimba tu mapenzi hapa, kila mtu atanielewa. Hapana, kuna wakati unaambia mapenzi. Kuna wakati unatengeneza club songs, unaona? Kuna wakati unatengeneza hata mkunga za masumbi zinapigwa sana. Kila siku Marekani kuna kama sherehe. Ila ukifanya kusema msanii wa ule huyo shapotea, hapana. Fanya kitu kwa malengo, fanya kitu kwa target, my brother. Sasa hicho hapo ndio kitu ambacho utakuta wasanii wengi sana Marekani wanatoa nyimbo kali, lakini watu hawazingatii target ambayo labda kuja kuitoa labda ishapita na wakati, haipo sahihi.
Ilikuwa sio sahihi.
Yeah, that's why utakuta nyimbo nyingi sana wasanii wengi utakuta ndio msanii wengi msanii wa huyo. Mbona simjui? Hivyo kwa sababu gani? Anatoa mziki wakati ambao sio sahihi kabisa. Kwa hiyo tufanye kazi za kutarget. Kama mimi nitoa leba, nina target zangu mimi. Na sasa hivi imetiki.
Au sio? Aleba time.
Unasikia mzee wangu? Yes. Kitu kama hivyo.
Oh, noma sana. So noma sana. Tusije tukakokota mambo mengi sana. Vipi kwanza kuhusiana na unaweza kuambia nini watu ambao wanapenda sana Leba Time toke video? Unawaambia nini ambacho kinakuja, kitu gani, surprise gani ambayo ipo kwenye video ambayo inakuja ambayo itawavutia zaidi kuliko ni hii audio wanaosikia sasa hivi?
Wataenjoy maana ni makubwa ambayo nakwenda kuyafanya na ambayo nimeshafanya baadhi.
Ndio.
Mashabiki zetu, mashabiki zangu wataenjoy sana. Video itakuwa kubwa, itakuwa kali, itashirikiana madirector watatu.
Au sio? We.
So kwa hiyo surprise hiyo. Ila sitaki exclusive, ila sitaki nizungumzie ni kina nani.
Exclusive.
Kwa hiyo watu wasubiri Aleba Time inakuja video, official music video.
Aha.
I think this July, yes, nitakuwa nimeachia mara moja.
Alright.
Yes.
Alright, nafikiri mmesikia kile alichokisema bwana Bungwe Boy. Hebu tupe kwanza hiyo Bungwe Boy.
Double. Double webo.
Simba. Alright, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye sriji tatu. Ningekuomba hapo subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV. Nafikiri mmenimiss kwa muda mrefu sana, nilikuwa sijaja. Now I'm coming, nipo, I'm back. The king of interviews is back. Mtangazaji wako sina la ziada. Chao chao.
Na pia licha ushaaga. Mimi pia ningependa kuwapongeza ndugu zangu. Unajua neno ambalo nikiweka hapa, nikiondoka hapa bila kukisema nitaonekana mnafiki, ndugu yangu, tutanganyane.
Yes sir.
Kaka Jambazi bana, congratulations my brother.
Asante sana.
Yeah, mimi huwaga naangaliaga hatua ambayo ulianza wewe. Uli inspire watu wengi.
Yeah.
Sikufiche, wewe ndio ambao uni inspire kufungua ile Gapoa TV ambayo unaiona.
Wow.
Nilikuwa sina hata ndoto ya kufungua TV.
Maua yangu sasa, yeah.
Kusema kweli mdogo wangu nakupongeza sana na mashabiki ambao wanakufuatilia. Kama TV zimekuwa nyingi hapa ni kwa sababu yako my brother. Kwa sababu wakati ulianza kufanya zile ma voice over, watu wengi walikuwa wafikiria tu masiara masiara. Nafikiri na wewe pia ulipata maadui wengi kipindi hicho. Kwa sababu kila mtu alikuwa mbona Kaka Jambazi hajaniposti. Nikupatia maua yako.
Asante sana.
Pili, nipongeze mahosti wote au watu ma CEO wote ambao wanamiliki TV za hapa USA ambazo zinazosupport.
Yes.
TV zote siwezi nikazitaja, maana maybe nikitaja nitakuja kusahau zingine, nakuja kuonekana mbona alitoa sisi.
Ni mnafiki.
Yeah, ni mnafiki yani. So kwa hiyo TV zote ambazo zinatusupport, jamani, tuzidi kushirikiana. Hakuna sisi wakina Bin Justin bila nyinyi. Hakuna nyinyi wakina Kaka Jambazi bila sisi. Ina maana tuleane sisi kwa sisi.
Au sio?
Support yenu ndio furaha yetu sisi, ndio kuondoka kwetu. Mimi huwa nakuwa furaha sana kwa Kaka Jambazi amenipost, furaha amenipost. Nakuwa furaha kusema kweli. So kwa hiyo tusapotiane, mahost wasikate tamaa, waanze kupiga kazi kama kawaida, tumshirikiane kutafuta content, tuangalie vitu gani ambavyo vya kupost, vingine ambavyo sio vya kupost. Kuna wakati sometimes tunateleza kama watu nini, watu wanateleza, unapost content ambazo kidogo hazina maadili. Kidogo tujaribu kubalance. Unajua sisi ni wabembe bana. Hata kama tuko Marekani lakini sisi ni wabembe tu mwisho wa siku.
Yep.
Tuheshimu sana mila yetu. Yeah, ila mmetisha sana. Congratulations guys, mnafanya kazi kubwa.
Thank you so much.
Yani TV zetu ambazo ziko hapa Kempo, I mean, ambazo ziko kule Kempo, Ambazo ziko hapa Marekani zinaupiga mwingi.
Asante sana.
Yeah, nawapongeza sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yes.
Huo ni ushauri ambao bwana Bungwe Boy ameamua atupee kabla hatujafunga kipindi chetu. Tusiongee mambo mengi sana. Ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 342 101, the Prince of Emirate Empire. Sina la ziada. Chao chao.